Chama hichi kinahudumia wanachama zaidi ya 1000 na ni watoa huduma za bima hapa nchini ambao wamepata usajili kutoka kwenye mamlaka ya usimamizi wa bima nchini. Ni mkutano wao wa kichama. Nimefurahi kualikwa hapa na kusikiliza baadhi ya changamoto na namna ya kuendeleza soko la bima nchini. Tulichofanya ni kuzindua mkutano kufanyika na tumefanya hivyo. Lakini pili, nimewapongeza chama kwa kuwahudumia wanachama wao vizuri pamoja na kuwanunulia insurance kwa ajili ya kinga kwa wanachama pamoja na wafanyakazi wao, na bima hiyo imetolewa na Bumaco, lakini pamoja na huduma zingine ambazo wanawapa wanachama wao. Sisi kama mamlaka tunawapongeza wakala na tunawatambua mchango wa wakala kwenye sekta ya bima. Mawakala ndio wanaouza bima moja kwa moja kwa wananchi, wanaotoa huduma kwa wakata bima, na ni ambao vile vile wanasikiliza matatizo mbalimbali ya wanachama au wakata bima hapa nchini. Na pamoja na kuwapongeza, tunawasihi waendelee kutoa huduma za kibima. Kuna fursa kadhaa zitatokea 2023, wazichangamkie, ikiwemo bima ya afya kwa wote, ikiwemo bima za lazima kwenye vyombo vya majini, marine, na bima za kwenye commercial buildings. Wao kama watoa huduma waendelee kuzichangamkia hizo fursa ili waongeze wigo wa upatikanaji wa huduma za bima kwa wananchi. Na tunawategemea sana mawakala waendelee kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kwenye eneo hili ya tasnia ya bima. Ninatoa rai kama walivyofanya Umoja wa Mawakala Tanzania na viongozi wao kuamua kuwanunulia bima watumishi wao, familia zao na wao wenyewe. Natoa rai kwa makampuni ya bima, mawakala, wawanunulie bima za maisha watumishi wao na familia zao, ili kuonyesha mfano kwamba wao pamoja na kuuza bima, wao wenyewe wana bima na ni bima za maisha na si tu za magari. Niwatie moyo wa Tanzania kwamba bima za maisha ni muhimu na bima zingine zote ni muhimu, na hakuna haja ya kutia wasiwasi kukata bima, kwa sababu shughuli zote za bima zinasimamiwa na mamlaka, na ukiwa na matatizo yoyote ya kibima unaweza kufika ofisi zetu zilizopo kwenye kanda 5. Tuna ofisi Dodoma, Zanzibar, Mbeya, Arusha na Mwanza. Unaweza ukafika ofisini kama kuna tatizo la kibima ukashughulikiwa. Kwa hiyo watu wanunue bima na wazitumie bidhaa na huduma za bima kujiongezea mapato na vile vile kujipunguzia umaskini ambao unaweza kuletwa na majanga mbalimbali ya kiuchumi na kijamii.
Lengo la mkutano wetu huu ni kwamba tuko katika kuimarisha chama chetu cha mawakala wa bima, na bila shaka labda mnajua ama kama hamjui ni kwamba sekta yetu hii ya bima huwa inasimamiwa na aina mbili za usimamizi. Usimamizi ambao uko kwa mujibu wa sheria, hasa ambao unafanywa na serikali kupitia mamlaka ya usimamizi. Lakini kuna usimamizi mwingine wa aina ya pili ambao unafanywa na wadau wenyewe kwa kutumia vyama vya wadau. Katika sekta yetu hii ya bima tuko wengi, lakini zungumzie sisi kama mawakala wa bima, na sisi tuna chama chetu, lakini ndani yake tuna usimamizi kuhakikisha kwamba wanachama wetu wanafanya hizi huduma ya bima kwa mujibu wa taratibu za bima. Lakini kamishna peke yake na timu yake hawezi kuwa monitor wote hawa ambao sasa hivi tunakaribia 1000 labda na Na zaidi ya 50. Yeye peke yake hawezi. Sisi tunaweza kwa sababu tuna chama chetu. Lakini na sisi bila kujigawa katika makundi makundi hatuwezi pia. Tumeona kwamba tuwe na uongozi kupitia kanda mbalimbali. Tumekutana hapa sasa viongozi kutoka hizo kanda tano na sisi watu wa Dar es Salaam kupeana mikakati namna gani tufanye biashara na namna gani tuhakikishe kwamba mawakala wenzetu na sisi wenyewe tunafanya kwa uweledi, hasa tukifata kauli mbiu yetu kwamba uwakala ni uaminifu. Kwa hiyo tunafanya kazi za uwakala wa bima kwa uaminifu, na tunataka kuiambia jamii ya Watanzania kwamba mawakala popote walipo waonekane kwamba ni watu wanaofanya kazi zao kwa mujibu wa sheria na kwa uweledi zaidi. Lakini pia jambo la pili ambalo tumefanya katika mkutano wetu huu ni kuanzisha bima yetu hii ya kikundi. Hili pamoja na kujikinga sisi wenyewe kama wanachama, tunataka kuleta ujumbe kwa Watanzania kwamba sisi mawakala tunauza kila ambacho sisi wenyewe tunakitumia. Kwa sababu wengine wanauliza, mnatuuzia bima ya maisha, nyinyi wenyewe je, mnayo? Hapa tunawaonyesha kwamba tunazo hizo bima, na mojawapo ni hii bima ya vikundi ambayo sasa hivi inauzwa zaidi, bima ya mkono wa pole, na sisi wenyewe tunainunua na tunawaonyesha Watanzania kwamba sisi ni watumiaji wa hiyo bima, na kuwasihi sana kampuni na taasisi mbalimbali na vikundi kutumia bima hii kwa ajili ya kujikinga au kupata msaada unapohitajika, hasa kwenye changamoto kama hizo. Tumepata mambo mengi kutoka kwa Mheshimiwa Kamishna, na kwa kimsingi ametatua tatizo na kero zetu nyingi na kutupa majibu ya mambo ambayo tulikuwa tunayahitaji kuyapata kutoka kwenye ofisi yake. Changamoto zilizopo kwenye soko ziko nyingi, lakini nyingi zimetolewa majibu na Mheshimiwa Kamishna kama ambavyo mlivyomsikia kwenye hotuba yake. Lakini changamoto iliyokuwa kubwa zaidi ambayo tulikuwa tunaiona ni ile ya jamii kuiona jamii ya wakata bima hasa mawakala kama wababaishaji. Sisi tunasimama kuambia kwamba sasa hakuna cha ubabaishaji, tuaminike na tunafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu na sisi tunasimamiwa na mamlaka, lakini pia ndani yake na sisi tunajisimamia wenyewe.
Tupo hapa kama viongozi wa mawakala kujadili ni namna gani ambavyo tunaweza tukaisaidia serikali katika kutimiza malengo yake. Tunao mpango mkuu wa serikali wa mwaka 2020-2030, nasi kama sehemu ya wadau ndio tunahusika zaidi katika kuhakikisha kwamba yale malengo ya mpango mkuu wa serikali wa mpango mkuu wa fedha wa serikali yanatimizwa. So tupo hapa kama mwisho wa mwaka kuangalia ni namna gani kufanya tathmini ya mwaka huu imekuwaje, serikali imefanya nini, imeweka fursa zipi na namna gani ambavyo sasa hizi fursa ambazo serikali imeweka kwa mazingira wezeshi kwa wadau kufanya kazi, namna gani ambavyo zitaweza kutumiwa na wadau kwa mwaka 2023 ili hapo itakapofika mwaka 2030 tuwe tumefika malengo yote ya mpango mkuu wa fedha wa serikali.